Tulieni Mohamed Hussein Mohamed. Mwamuzi anasema wekeni mpira hapo. Rajab Osman kuiweka vizuri vile ambavyo itamfaa yeye kuipiga hii free kick. Nanyosha moja kwa moja Rajab Osman. Nafasi hapa kwa Gwambina, Paul Nonga. Meshack Abraham Mwamita. Meshack Abraham Mwamita. Paul Nonga alikuwa katika eneo lile kuhakikisha kwamba anafanya jambo. Mashabiki ya Gwambina wanatangulia. Meshack Abraham Mwamita mapema dakika ya 8 ilinyoshwa ina Rajabu Athman, ilikuwa ni free kick. Abubakari Ibrahim akucheza vizuri, Paul John Nonga akamtengea Meshack Abraham Mwamita na akaiweka kambani. Naujaza mpira huku katikati, lakini wanaokoa wenyewe Gwambina. Bado bao unasoma 1 kwa Gwambina 0 kwa Coastal Union. Jimson Steven Mwanuke anaijaza katikati huko, Baba Paloko Paul John Nonga anawaambia hapa hapa ndipo mtafia. Shangwe linarejea maradufu, wimbi linazidi kuitikisa bahari. Gwambina 2 Coastal Union 0, na hivi ndivyo ilikuwa. Paul John Nonga anamwambia Steven Jimson Mwanuke, umefanya kitu kizuri, tunawamaliza hapa hapa, umetisha. Peleka mbele huku Paul John Nonga ameikuta Nonga. Nonga bado anaileta kwenye box hapa, anaiacha, anafaa maji anazidi unga. Rajabu Athman anaweka kinu cha tatu, wanazidi kuwavuruga vuruga Coastal Union. Hii si tena waja leo ondoke leo. Paul John Nonga alikokota akailuka Meshack Abraham Mwamita. Magoli matatu amerusha haraka haraka. Mgunga naipambanisha katikati, akichapa kofi, cheza heda yo! Krishnai Jimson Stephen Mwanuke hatimaye naye amejiandikia goli katika kalamu hii. Hoi bin Taban kwa Coastal Union ni shangwe kwa Gwambina. Misungwi kumenoga, ziwa limetema, sato na samaki wote unaowafahamu wewe wamepatikana kwenye wavu. Mara ya tano wanakwenda kuanzisha katikati mpira Coastal Union katika mchezo huu. Pengine unaweza ukawa ni ushindi wa kwanza mkubwa kwa Gwambina kama dakika 90 zitaisha hivi. Kimo si mrefu sana, lakini mahesabu ambayo aliyapiga kupokea mpira ule